Huyu asema watu wengi huuliza vipi yeye atakubaliwa na Mwenyezi Mungu. Watu swala yao waulizao vipi mimi Mungu atanikubali, sio? Yeye auliza kinyume, yeye ni namna gani atamkubali Mungu? Swala hilo, mimi nimkubali Mungu kama ni Mungu. Tukwambia mwanzo, ikiwa wewe kweli una akili, lazima ile akili yako ifikirie kisawasawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonesha dalili nyingi katika Qur'ani, ametaka tutumie akili ili tuweze kufikia ile akili tupeke kwenye natija ya kumjua yeye ni Mungu. Kwanza kumjua Mungu ni lazima, fa'lam annahu la ilaha, lakini manake lazima umjue. Sasa nitamjua vipi? Mwenyezi Mungu aweza kumjua kwa mambo mingi sana, lakini wewe mwenyewe fandhur ila nafsika thumma intaqili, mwanzo jiangalie wewe, kweli wewe ni kitu kimekuwa tu hivi sudfa, hakuna nidhamu barnamiji yoyote iliyopitia mpaka wewe ukawa wewe. Ukijiangalia kwa insaf, kwa kutaka kujua kweli, si kwa mimi nitaka kupinga tu, utakuta haikwenda tu sudfa, bali kuna anayepelekesha. Na ndio kaona wale mulhidina wanaopinga Mwenyezi Mungu wakwambia hakuna kitu Mungu, haya mambo tayari yako kwenye system tu hivi hivi yanaenda. Lakini wakati wanapofanyiwa challenge, kuoneshwa utendakazi wa Mwenyezi Mungu, kama namna Imamu Abu Hanifa alivyomfanyia ule mmoja katika wale mulhidina, walikuwa wameagana, mfano watakuwa ile debate itakuwa kuthibitisha kwamba Mungu uko, itakuwa Likoni saa fulani. Imamu Abu Hanifa akachelewa kama nusu saa, kifika, mbona umechelewa? Akamwambia bana, kwa bahati mbaya nikija feri haifanyi kazi. Mimi nawapa mfano tufahamu kwa sasa, feri haifanyi kazi, nikawa sijui nitafika vipi, lakini mara nikaona mti wao wenyewe umetoka, ule mti umekatika, umeanguka chini, ule mti ukajikata ukajichonga kiboti, ule mti wenyewe kile kiboti chikashuka mpaka majini, kile kiboti chikaja mpaka pale ndio mimi, chikanitukua chikanivusha mpaka upande ule, chikarudi chikawa mti. Nikamwambia mama, neno mwenye akili zungumza haya, haiwezekani bwana, mpaka kupatikane mtu au kate ule mti au chonge, akitemue ule mti au teremshe wewe hakitoshuka chenye. Akamwambia ikiwa kiboti mpaka kiwe kuna mtu mwenye kukitengeza atakuwa ulimwengu. Kiboti cha hitajia mtu kufanya nini? Mwajua kiboti? Si hatatu iti kiboti, ita kihori. Lakini kutaka kuwafahamisha nyinyi, maana yake nikinena kihori nitawahora. Kidau, ha? Hata si kidau, kuna kihori na kidau. Kichumbwi. Haya, almuhimu umeona sasa. Sasa unapoelewa kwamba hivi vitu ikiwa kitu hakiwezi kwenda tu hivi hivi, shati kipelekwe, itakuwa ulimwengu wote hunu wanadamu sisi twende huku ule yani wewe jiendea wewe tu, kulala wajilalia wewe tu, kuamka wajiamka. La, lazima kuna mwenye kupeleka. Na yako masala mengi ambayo kwamba ya kudulisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni Mwenyezi Mungu. Naam.